Saba tulivuliwa wanachama, tukavuliwa nyadhifa zote na tukaambiwa tusijishughulishe na shughuli zozote za Chadema. Lakini leo unaona tumepiga combat hapa, si ndio? Sasa siamini kama combat ni shughuli, lakini sisi tumesema tutakuwa wanachama wa hiari. Ya unajua unakataliwa afu unakuwa king'ang'anizi. Sasa sisi tutakuwa wanachama wa hiari kwa mantiki ya kwamba yani sisi na Chadema yani ni damu damu yani. Kwa hiyo tutafanya taratibu za ndani ya chama za kikatiba. Mamlaka ya rufaa inakuwa ni ngazi ya juu ya kile kikao kilichofanya maamuzi. Kwa leo sitaki kuwa na stori nyingi, na wala sio nia yangu ya kuwa na stori nyingi, lakini itoshe tu kusema kwamba tunakipenda Chadema, tunakiheshimu Chadema, hatutaondoka Chadema, tutabaki wanachama wa hiari mpaka pale tutakapoenda kujadili mambo yetu ya ndani na kuyamaliza mambo yetu ya ndani. Mwenyekiti wakati anazungumza majuzi alisema hawa wanawake 19 wote ni majembe kweli kweli. Tukianza kupitia CV ya kila mmoja wetu hapa na utumishi wake uliotukuka kwenye chama na baraza, kwangu mimi kupoteza jeshi kama hili haina afya sana kwa taasisi yetu tunayoipenda.